Ama wasemaje? Kwema kabisa.
Super kabisa, salama kabisa.
Leo pointi moja ambayo mliweza kuichukua dhidi ya Simba Sports Club kwenu ni kubwa.
Kwa ugenini ni kitu, kwa sababu tumecheza ugenini, kwa hiyo ni kwetu ni kitu kikubwa kupata pointi moja ugenini kuliko kupoteza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matokeo. Yeah.
Sawa, wewe ukiwa kama mshambuliaji siku ya leo unazungumziaje upinzani wa Simba Sports Club, na tumeona mwalimu alikuamini na pengine labda kipi ambacho alikuambia kabla mchezo?
Simba timu kubwa na tumekuja tumeiheshimu, kwa tumefuata maelekezo ya mwalimu na alhamdulillah namshukuru Mungu ya matokeo.
Challenge ya backline ya Simba kwako leo ilikuwa ya namna gani?
Kama nilivyosema, Simba timu kubwa na wachezaji wakubwa, kwa mechi haikuwa rahisi. Yeah.
Inawezekana Che Malone Fondoh kutoka ilikuwa ni sababu mojawapo, sababu tunaona kule kocha Tausi alikuwa amekuweka yani kama unabaki tu hivi peke yako.
Sijakuelewa samahani.
Nazungumzia Che Malone Fondoh kutoka nje katika ile sababu yake alikuwa injury, ni sababu yako pia?
Sababu ya
Striker wa boli.
Hapana, si imetokea tu ameumia, kwa ni mpira ya kwa ni haikupunguza chochote wala kuongeza chochote. Yeah.
Okay. Kuelekea katika mbio za ubingwa mnajiona bado mpo?
Yeah, inawezekana basi bado ligi haijaisha, kwa kila kitu inawezekana. Inshallah panapo majaliwa tunaendelea kupambana, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Sawa, Nasoro, lakini tukizungumzia takwimu za Azam FC katika michezo ambayo imetoka kucheza mitano ya mwisho, tumeona mmesare lakini mmepoteza mchezo mmoja na huu leo mmesare tena. Pengine hii kwenu kama wachezaji mnazungumza nini haswa na pengine matokeo ambayo nyinyi mnayabebaje?
Tunazungumza vitu vingi na ligi yetu ngumu, ligi yetu sio rahisi. Kila timu imejiandaa vizuri, kwa ligi ngumu, kwa kila mechi unatakiwa kucheza lazima upambane ili kupata pointi 3.
Mchezaji gani leo kutoka upande wa Simba Sports Club pengine labda unampa man of the match kwako alikuwa anakusumbua sana pengine? Amekupa changamoto kubwa sana leo.
Mimi naona timu yote imecheza vizuri, timu yote imecheza vizuri. Yeah, timu nzima imecheza vizuri timu yao.
Ndio.
Labda mimi niulize kwa la mwisho Saadun, la mwisho. Kwa upande lile pasi iliyotoka kwa Faisal kwenda kwa Zidane, na mimi muda ule utakuwa ulikuwa uko nje tayari, ushafanya hesabu. Uliiona, unaizungumziaje?
Mimi sikuliona.
Ile goli. Ukuiona?
Sikuliona tukio
Kabisa.
Ulishtukia goli.
kabisa, nilishtukia tu limefunga goli. Yeah.
Zidane ni miongoni mwa nyota wapi ambao mmeungana nao katika kikosi cha Azam FC. Unazungumziaje kiwango chake na namna ambavyo unamuona mazoezini? Ni mchezaji wa namna gani kama mchezaji mwenzio?
Mchezaji mzuri, kijana bado mdogo kama mimi, ndio maana amesajiliwa Azam. Kwa nampa hongera pia kwa kuchukua man of the match leo.
Lolote kuambia mashabiki wa Azam?
Asanteni mashabiki wa Azam kwa kutusupport na hii ndio timu yao, endelee kutusupport inshallah. Shukrani sana.
Inshallah.